Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unajua katika watu ambao walikuwa hawataki kuona Harmonize na Kajala wakirudiana, huyu si mwingine ni Juma Lokole, ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine aliweza kutoboa siri kwamba Harmonize na Kajala wameachana tena, kwa sababu inaonekana Kajala amegoma kabisa kurudiana na Harmonize kwa sababu ambazo anazijua Juma Lokole, na pia akasema kwamba pale hamna mapenzi, ilikuwa ni promo tu ya nyimbo ambapo tunaona tunakumbuka kabisa kwamba Harmonize alikuwa na ngoma na Mbosso, ngoma ambayo ilifanya vizuri leo, ambayo imefanya vizuri kupitia akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii hasa huko YouTube. Sasa tunaona kutokana na ile project ambayo inaelezwa na Juma Lokole kwamba ndio ilikuwa imepushiwa na kiki ya Kajala na kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine inaelezwa kabisa kwamba huyu Harmonize ni kama anamlipa Kajala, wanafanya tukio alafu akishafanya tukio mambo mengine endelea kama kawaida. Lakini pia akasema kwamba hawa wawili hawawezi kupostiana, au sio? Hawawezi kupostiana kwa sababu kwa jinsi anavyoona ni kwamba Kajala amegoma kabisa kutumika na Harmonize, na aliyazungumza hayo kupitia interview alizofanya kupitia peji mbalimbali za Instagram walizokuripoti na vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na swala zima la Harmonize na Kajala kwamba kwa nini hawapostiani. Sasa amekuja kukumbuka na wewe wamemuumbua bwana Kajala na Harmonize wamemuumbua tena baada ya Kajala pamoja na Harmonize wote wamepostiana kwa pamoja, na nasema kitu hichi ni kwamba mpaka yeye mwenyewe amekubali kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba haya kumekucha watesi, kumaanisha kwamba ameumbuka na kile kitu ambacho kinaendelea, ambapo tunaona ameposti video ikionyesha kabisa kwamba Harmonize na Kajala wakiwa wako gym, kila mtu akionekana kumbeba mwenzake kule gym, na usiwe na kuna wakati Harmonize akionekana akipiga push up huku Kajala akiwa mgongoni. Kiukweli tunaona kabisa ni jamaa wa mazoezi, lakini pia ni mtu ambaye ni mbavu kweli kweli. Sasa baada ya kuzungumza hivyo kwamba kumekucha watesi Juma Lokole, mashabiki wa Harmonize wameonekana kumvamia huyu Juma Lokole na kuandika maoni yao kupitia upande wa comment. Mmoja kaandika, kama unaipenda hii couple like hapa, mimi natamani tu kuona hawa watu wanafunga ndoa bana, napenda hii couple sana. Mwingine sema hawa kuachana mpaka wafunikwe na mchanga, wasionane au kusikiana tena, otherwise tuwaache tu, kwa maana ya kwamba labda wafariki, yani Harmonize labda akate moto, Kajala akate moto, labda pengine inawezekana labda wanaweza wakaachana kwa staili hiyo. Lakini kwenye swala lingine labda wasisikiane kwamba Kajala yuko wapi au Harmonize akajua Kajala yuko sehemu gani, maana yake ni kwamba hawa watu hawawezi kuachana. Kwa hiyo kwenye swala hilo ambalo Juma alizungumza, labda yeye ndo aachane nao, lakini hawa hawawezi kuachana. Mwingine akisema uzuri huongei sana mwaka huu, umekataa kudhalilika uko mmoja kaandika nawapenda mno Mtesimie sema Juma mwaka huu umeamua uache kabisa, maana hao hawaeleweki kama uyoga, upande mmoja upande sumu, upande uyoga, upande mboga. Mwingine akaandika na wewe ndo kiranja wa watesi, yani Juma ndo kiranja wa watesi. Mai habari zako za uongo. Mwingine akaandika mimi napenda kwa kweli pepo la kuachana shindwa kabisa, lishindwe, akisema kwamba lile pepo ambalo kwa namna moja ama nyingine linataka labda pengine hawa wawili waweze kuachana, basi limeshindwa. Mwingine kaandika kwamba 2026 formula ni moja tu, kuwachanganya watesi mpaka wenye njugumawe, mpaka wanye njugumawe. Mwingine kaandika niitie Mai mtu mzima kisheti. Mwingine sema uliyajua Juma ndio maana ukawa mdomo koma. Mtesi mkuu ni wewe Juma. Kwamba mtesi mkuu ni wewe. Mwingine akaandika kwamba mimi nikiona tu sitamani waachane kabisa. Ya, mwingine akaandika wengine kubebwa hivi mtabebwa kwenye magari kwenye magari. Mwingine akasema Juma chunga mdomo wako, huamini unachokiona. Mwingine akaandika best couple in Tanzania na pete yake kaivaa mashallah, au sio bwana? Na mwingine akaandika kwa namna moja ama nyingine kapo yangu Mematha unaitwa huku nyau wewe, wakianza na wewe Juma mje mnion. Mwingine akaandika kwamba njoo uone wazazi wako huku. Mwingine akasema naombeni namba ya Mail na wewe tumpigie simu tumsute.
Au sio bwana? Kwa hiyo watu wanataka kumsuta Juma pamoja na Maimartha. Mmoja kaandika kwamba hawa viumbe wata nipa kichomi, ila Harmonize una pepo yako. Mwingine kaandika raha naona mimi Juma siku hizi umejifunza. Mwingine akisema ndo maana kichwa cha Harmonize kimezidi kuwa mviringo, au sio bwana? Mwingine akisema kila penzi litaonja mauti tu. Mwingine akisema kwani ule ugomvi wa kumpa mwenzie umeisha? Mwingine kaandika yani haya bwana, na kumekucha haraka hata hujaamka vizuri. Mwingine akaandika si ndio mnachokitaka hiki? Umecheki mmoja kaandika kwamba ya Mungu mengi ya kuku mayai, mwaka bado mchanga huu, ila tumepitia mengi sana, yani kama nchi tumepitia vitu vingi. Mwingine kaandika Kajala mwenyewe kasema penzi ndio kwanza linachipuka, kwa hiyo mkae mbali sana, yani mkae mbali sana kwa sababu inaonekana yeye na Harmonize mambo yanazidi kushamiri. Mwingine sema raha naona mimi. Mwingine kaandika nikipata nasema na jana umejichanganya tu uso wako leo ungekuwa unachekea chooni, ungesubutu tu kutoa, bora ulijionya mapema kwa maana ya kwamba angepata shida. Lokole huna pa kuweka kudhalilika. Mmoja kaandika nikajua anapanda ukuta. Mwingine kaandika kwamba kishindo cha wakoma. Mwingine sema ila Juma, si ulisema jana hutaki kuaibika, imekuwaje? Hili penzi linajua kuchangamsha jiji. Amefafanua furaha ya udugu wake Kajala, ndio maana kwa sasa hajataka kutia neno. Wanaume wanapenda mizigo, alafu afya mgogoro, msijijaribu mtawapa kesi watoto wa watu. Kwa anachokifanya Harmonize kumbeba mgongoni Kajala, inaonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine, kama una afya mgogoro huwezi kumbeba Kajala. Mwingine akaandika mtesi mkuu katika hili ni wewe, jana kidogo tu ujichanganye, yani kidogo tu ajichanganye. Mwingine akaandika hawana mtesi yoyote, hao ndio watesi. Mmoja kaandika mpaka mwingine kaandika kwamba unachoka mtesi mwenzetu. Mwingine akasema kwamba kahamu kanazidi kuwa kasturi, kubeba kila container sio kazi nyepesi, yani kuzidi kumbeba Kajala inamfanya kuwa mfupi na kuwa kama sturi. Hayo ni maneno ya mashabiki kuhusiana na penzi la Kajala pamoja na Harmonize. Unalipi la kumwambia Juma Lokole ambaye tuna ni kama ameumbuka kutokana na yanayoendelea kupitia mitandao ya kijamii? Mimi sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.